Lenye nguvu. Nikuoneshe mfano. Fungua Mwanzo pale. Mwanzo 32. Mwanzo 32:28. Nataka ujue umuhimu wa jina lako. Mwanzo 32 mstari wangapi, watumishi wa Bwana? Wangapi? 32 mstari wa 28. Kuna kitu pale Mungu atakuonesha pale. Anasemaje? Akamwambia, jina lako hutaitwa Yakobo. Ngoja tuanze 25 bado upate kitu. Ukisoma hii habari ni nzuri sana. Tuanze 22. Akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akatwaa akawavusha mto, akawavusha na Bwana asifiwe sana. Anasema akawatwaa akawavusha mto, akawavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alikuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuache usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, jina lako, sikiliza, huyu jamaa nataka unielewe kuanzia hapo sasa. Yakobo alikuwa ni muongo, lakini pamoja na kuwa alikuwa ni muongo, jamaa alikuwa amejaa nguvu za kupambana. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu anachopambana nacho Yakobo anapambania ni nini? Ni kufanikiwa. Anataka baraka, anataka Mungu amuinue, anataka afikie panapo na hatima yake. Akiangalia, mbona nguvu anazo, mbona bidii anayo, afanye nini ili abarikiwe? Sikiliza, jamaa anamuuliza, malaika anamuuliza. Hapa tunaanza kuona ili Mungu akubariki mwanangu. Nataka utege sikio hapa, kuna pointi kubwa sana, kuna ufunuo mkubwa sana utaupata. Bwana asifiwe sana. Unaona hapa